Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nandy na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Nandy amekuja kutusimulia moja kati ya kisa kipindi anaianza karia yake ya muziki. Kuna msanii mmoja alitaka kumbania kipindi tu ametambulishwa kuwa mwanafamilia wa THT. Moja kati ya video ambayo ameiposti Nandy kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akisimulia kuhusiana na msanii huyo. Lakini hakuishia hapo tu, alienda akatueleza kuhusiana na Zuchu kipindi wamekutana Nigeria. Sasa Nandy baada ya kuposti video hiyo alikuja akaandika moja kati ya caption fupi tu akisema ya kwamba enjoy kastori kangu part 1. Enjoy kastori kangu part 1. Unahisi ni msanii gani huyo? Kipindi nimeingia kwenye grupu la THT akaniuliza kama najua kuimba. Wewe unahisi ni msanii gani ambaye alimuuliza Nandy kama anajua kuimba? Hebu acha tusikilize story hii ambayo Nandy ameweza kushare na sisi. Baadaye tutasoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Jamani, hapa nina ka meeting kangu kajioni, niko nchi za watu. Kanasema hapa ninavyojitahidi kupaka ka makeup kangu simple hapa ka uongo na kweli. Ikanikumbusha mbali sana. Nimekumbuka vitu vingi sana vya zamani. Kabla sijaenda mbele, nikaelezea situation ambayo nataka kuielezea kwa sababu kuna watu ambao natamani kuwashukuru hapa walinisaidia kiukweli. Nakumbuka nilivyoendaga THT. Nilipotoka kwenye mashindano, kabla sijaongelea mashindano yangu yalivyokuwa. Nilipoenda THT ndio nimetoka kwenye mashindano yangu mwenyewe na kibunda na kigari changu hapo mwenyewe najiona nimeyapatia maisha. Nilipoenda THT pale natambulishwa kwenye group la THT. Sasa pale, jamani, huyu ni msanii mpya anaitwa Nandy. Mumpokee mwanafamilia mpya. Akatokea mtu ana kifua. Akatokea mtu, mnaweza mkahisi ni msanii gani, alikuja kwenye group akaandika anajua kuimba. Confidently kabisa. Akaandika anajua kuimba. Nikasema ye, humu ndani kuna watu wamechanganyikiwa. Nikarudi pale nikamjibu, tutafundishana taratibu taratibu hivyo hivyo. Haya. Basi bwana, tuachane na hiyo, huko ni mbele. Sasa nataka nielezee historia yangu fupi. This is my story, kipindi ambacho ndo najitafuta kwenye ma studio ili niweze kupata sauti nzuri kama wengine ambazo wanazo na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa na rekodi sana, na rekodi sehemu mbalimbali, na rekodi, nashinda ma studio. Shout out to dada yangu alikuwa ananisaidia sana kuni support kwenda kwenye ma studio na mimi ili niweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi sana. Sasa katika kurekodi kwangu, kipindi ambacho na rekodi katika kurekodi kwangu, watu
Nafikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hii, video ambayo imepostiwa na Nandy kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Wewe unahisi ni msanii gani ambaye alimuuliza Nandy kama anajua kuimba?